Lakini licha ya operation kufanikiwa, kilifanyika kitu cha ajabu sana ambacho kimeacha utata mkubwa mpaka leo hii. Kwanza kabisa, kabla hatujafika mbali, naomba nieleze jambo kidogo. Kwenye operation yoyote ile ya kijeshi, kunakuwa na rules of engagement, yani ni namna gani au katika mazingira gani mwanajeshi anatakiwa kushambulia au kutumia silaha, na anaruhusiwa kuitumia kwa kiwango gani, na ni masuala gani ya kimaadili dhidi ya adui anapaswa kuyazingatia. Lakini kwenye operation ya namna hii, mfano hii ya Barras, kutokana na aina ya adui yani West Side Boys, rules of engagement zilikuwa open. Kuhusu West Side Boys, walikuwa wanatakiwa kuzingatia utashi wao na weledi wa kijeshi, namna kuwakabili, au kwa lugha nyingine waliruhusiwa kuua bila kusita. Lakini unapokabiliana na adui wapatao 400 na ukawaua wote au hata nusu tu, yaani kijiji kizima kitatapakaa damu na maiti 200, ulimwengu na jamii ya kimataifa itakuelewaje? Imeji ya jeshi lako itakuwaje? Nilieleza kuwa kuna kitu chenye utata kilifanyika. Baada ya operation kukamilika, chinoku za jeshi la Uingereza zilianza kusomba maiti kutoka kijiji cha Magibeni na Giberibana. Kitendo hichi cha kusafirisha maiti za adui si cha kawaida katika medani za kivita. Kwa nini walifanya hivi? Maiti za West Side Boys zilikuwa zinapelekwa wapi? Kimsingi, nimemaliza kuelezea operation yote ya Barras ambayo ilifanyika nchini Sierra Leone na makomando wa SAS kwa kusaidiana na Wani Para. Lakini mwishoni nilieleza kuwa kuna vitu kadhaa vinazua utata mkubwa kuhusu operation hii. Moja ya vitu hivi ni kitendo cha chinoku za jeshi la Uingereza kuonekana kusomba maiti za wapiganaji wa West Side Boys. Kitendo hichi ni cha ajabu sana, kubeba maiti za adui kutoka kwenye uwanja wa vita kama ambavyo nilisema. Kwa mara ya kwanza, taarifa hii ilivujishwa na raia mateka wa Sierra Leone waliokuwa wanashikiliwa na West Side Boys ambao waliokolewa kutokana na operesheni hii. Raia hawa walidai kuwa walipokuwa wanaingizwa kwenye chinoku kwa ajili ya kuondolewa, chinoku ambazo walipakizwa ndani yake zilikuwa zimetapakaa damu nyingi sana. Kwa fikra ya haraka haraka, mtu ungeweza kudhani kwamba labda damu hiyo imetokana na wanajeshi wao wa Uingereza waliokuwa majeruhi na waliokuwa wamesafirishwa kutolewa kwenye uwanja wa mapambano na kupelekwa kwenye meli ya kivita ambayo ilikuwa imepaki katika pwani ya Afrika Magharibi. Lakini wananchi hawa mateka waliookolewa walisisitiza kuwa damu hizo kwenye chinoku zilikuwa ni nyingi sana, kuashiria kwamba ni watu au miili mingi sana iliyokuwa inasafirishwa kwa pamoja kutolewa kwenye vijiji vya Magbeni na Giberibana. Wakaropoka kwamba waliona miili ya wapiganaji wa West Side Boys ikipakiwa kwenye chinoku na kuondolewa vijijini Magbeni na Giberibana baada ya mapambano kuisha. Mwanzoni jeshi la Uingereza halikutoa jibu lolote, lakini baadaye walitoa taarifa isiyo rasmi, na katika taarifa hii isiyo rasmi walikanusha kusafirisha miili ya wapiganaji wa West Side Boys toka katika uwanja wa mapambano. Lakini kama wasemavyo kuwa huwezi ficha pembe la ng'ombe, ndicho ambacho kiliwakuta jeshi la Uingereza. Siku chache baadaye, vijiji vya jirani ambavyo vinatumia mto Rokel, wananchi wakiwa wanachota maji kwa matumizi ya nyumbani, vilianza kutokea visa vya kuokota viungo vya binadamu mtoni. Yaani leo watu wanaona miguu, jioni mkono, kesho mara inaibuka miili kabisa. Visa hivi vilikuwa vingi sana na hatimaye watu wakaanza kuhisi ni kitu gani hasa ambacho jeshi la Uingereza walikifanya siku ile. Nadharia hii ambayo wengi iliwajia vichwani ni kwamba miili ile ya wapiganaji wa West Side Boys ilipokuwa inasombwa na chinoku kutoka Magibeni na Giberibana, ilikuwa inatupwa kwenye mto Rokel. Niwakumbushe kwamba kama ambavyo nilielezea katika makala hii kuwa rules of engagement katika operation hii zilikuwa open, kwamba Makomando waliruhusiwa kuua kwa kadri utashi wao utakavyowaongoza. Walichopaswa kukizingatia ni kurejesha salama nyumbani wanajeshi wao ambao wametekwa na West Side Boys. Lakini japokuwa walikuwa na uhuru wa kuua, ilikuwa inaleta ukakasi kidogo kuua watu 400, yani wote ni wapiganaji wa West Side Boys, au hata nusu yao tu. Haikuwa inaleta picha nzuri sana. Kwa namna fulani jeshi la Uingereza badala ya kuonekana mashujaa wangegeuka na kuonekana makatili kwenye jamii ya kimataifa. Kwa hiyo hii nadharia ambayo ilianza kujengeka vichwani mwa watu kwamba jeshi la Uingereza lilisomba miili na kuitupa ndani ya mto Rokel ilianza kupata mashiko zaidi. Na kabla mambo hayajaharibika zaidi, jeshi la Uingereza liliwapasa wafanye jambo ili kujisafisha. Wakatoa taarifa yao rasmi. Kwanza kabisa walikiri kutumia Chinook kusafirisha miili ya wapiganaji wa West Side Boys. Jeshi la Uingereza lilijieleza kuwa walifanya hivyo kwa lengo la kuifikisha miili hiyo kwa idara ya polisi ya Sierra Leone kwa ajili ya utambuzi. Maelezo haya yalikuwa yana mashiko kwa mbali, lakini kuna swali lingine linaibuka. Kwa nini miili hiyo isingeachwa kule vijijini Magibeni na Giberibana na zoezi la utambuzi kufanyika hapo? Swali hili halijapata jibu sawia mpaka leo hii. Swali lingine, wao jeshi la Uingereza wanasema SAS waliua wapiganaji wangapi wa West Side Boys? Taarifa rasmi ya jeshi la Uingereza wanadai kuwa jumla ya wapiganaji 25 wa West Side Boys ndio waliuawa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Habibu Anga. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Dennis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64.
Foma Entertainment. Love your passion.